Kwa nini kila maendeleo yanayofanyika awamu ya tano tunayahusianisha na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli? Kwa sababu tunafahamu kwamba halmashauri zetu nyingi nchi nzima, sio mkoa wa Arusha peke yake, uwezo wake wa kukusanya mapato bado haujafikia hata uwezo wa kuweza kulipa mishahara ya watumishi. Mimi nitatoa mfano tu wa mkoa wa Arusha. Kwenye mkoa wetu wa Arusha, halmashauri zote mkoa mzima, ukichukua mapato ambayo tunayapata ni bilioni 39 milioni 691 laki 9 na 47 elfu. Lakini mishahara ambayo inatakiwa ilipwe kwa watumishi wote waliopo kwenye halmashauri zetu unakuta ni bilioni 168 milioni 386 laki 9 na 33 elfu. Sasa unaweza ukaona mapato ya halmashauri ukilinganisha na mishahara. Kwa hiyo halmashauri zetu zote mkoa wa Arusha bado hazijakuwa na uwezo wa kukusanya mapato kwa kiwango angalau cha kuweza kulipa mshahara ili ajenda ya pili ya maendeleo iweze kufuata. Na mfano mmojawapo wa halmashauri nitatoa halmashauri ya jiji la Arusha. Halmashauri ambayo kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa fedha 2018/19 inaonyesha mapato ya ndani yatakayokusanywa yanakadiriwa kuwa ni bilioni 20 milioni 667 laki 4 na 95. Wakati mishahara ambayo inatakiwa ilipwe kwa watumishi wote wa halmashauri jiji la Arusha ni bilioni 37 milioni 168 laki 1 na 15 elfu. Kwa hiyo ukichukua mapato yote ya halmashauri ya jiji la Arusha ukasema ulipe mishahara haitoshi. Sasa inabidi serikali kuu kupitia rais wetu Daktari John Pombe Magufuli aongeze kiasi kingine cha fedha ili angalau hatua ya kwanza ya kulipa mishahara watumishi iweze kukamilika. Tukimaliza hapo sasa ndo tunakwenda kwenye ajenda za maendeleo. Na ndio maana sisi kila mradi unaofanyika kwenye mkoa wa Arusha tunahusianisha na Rais Magufuli. Nitatoa mfano tu wa miradi michache. Jiji la Arusha tunao mradi mkubwa sana wa maji wa bilioni 520. Kama halmashauri ya jiji la Arusha mapato yake ni bilioni 20 na milioni 667, watatumia miaka mingapi kuweza kupata fedha za kufadhili mradi mkubwa wa maji kama huu? Sasa hivi tuna mradi mfano wa kujenga barabara za lami katikati ya mji pamoja na kujenga na dampo na maeneo mengine ambayo yanatumia zaidi ya bilioni 23. Mapato ya ndani ya halmashauri ni bilioni 20 milioni 667 laki 4 na 95 elfu. Ukichukua mapato yao ya ndani ambayo hayawezi hata kulipa mishahara, yanawezaje kufanya shughuli za maendeleo? Ndio maana inafika wakati kila jambo tunalolisema tunamuhusisha rais wetu Magufuli, kwa sababu kupitia yeye hata serikali kuu isingeamua kuja kujaza gap la mishahara peke yake, bado halmashauri yetu ya jiji inge struggle kutafuta fedha za ziada za kulipa mishahara kabla ya kwenda kwenye shughuli za maendeleo. Ukiangalia setup ya mambo yanavyokwenda kwenye serikali ya awamu ya tano, unaona kabisa role ya halmashauri imepungua sana, kwa sababu kazi kubwa zote za msingi sasa hivi ziko chini ya serikali kuu. Na mimi nitatoa mifano tu. Ukizungumza leo sekta nyeti na muhimu kama ya maji, jiji la Arusha hapa iko chini ya mamlaka ya maji ya EWUSA. Ukizungumza sekta nyeti na muhimu kama ya nishati ya umeme, iko chini ya TANESCO ambayo iko serikali kuu. Ukizungumza sekta nyeti na muhimu kama ya barabara kupitia TANROADS na TARURA, na yenyewe pia iko serikali kuu. Sasa ukiangalia yale majukumu makubwa na ya msingi yote yameondoka halmashauri. Kwa hiyo jukumu la maendeleo kwa kweli liko kwa asilimia zaidi ya 90 chini ya serikali kuu. Na ndio maana sisi tunasimama kifua mbele. Tunampongeza Rais wetu Magufuli, tunaipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa na kazi nzuri inayofanyika. Na ndio maana hata juzi juzi hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki zangu, Meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro na mbunge wa jiji la Arusha Mheshimiwa Godbless Lema. Wanasema usione siku hizi tuko kimya. Tumekaa kimya kwa sababu huyu rais ametumaliza Kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Huyu rais ni rais wa matendo. Yale mambo ambayo sisi tulikuwa tunayapigia kelele miaka ya nyuma, yeye ameyatekeleza yote. Tunaona hata aibu kwenda mbele ya wananchi kuzungumza, kwa sababu tayari mambo yote makubwa na ya msingi yameshafanyika. Lakini waliniomba tu kitu kimoja, kwamba yale waliniambia kama siri na mimi nisiyaseme hadharani. Sasa kwa sababu matendo ya Rais Magufuli ya maendeleo yanaonekana hadharani kama ya maji, umeme, barabara, basi nikasema na wao pia niwashukuru kwa kweli kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na rais wetu Magufuli, na niwaambie kwamba ajenda za Rais Magufuli sio porojo za kisiasa. Ajenda za Rais Magufuli ni maendeleo: maji, umeme, barabara, elimu. Maana hata kwenye elimu unaona sasa hivi kila mwezi tunapata kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya elimu bure. Mzazi, kazi yako wewe ni kumuogesha mtoto tu. Baada ya hapo mpatie uniform, akifika shuleni kila kitu Rais Magufuli anamaliza. Na kwa kweli kama imefikia hatua mbunge na meya wanakiri kabisa na kutambua kazi nzuri inayofanywa na rais wetu, na kama imefikia hatua meya mwenyewe kwenye moja ya mkutano wetu tuliofanya pale Moshono alituomba, tena mimi binafsi aliniomba kwamba tumwalike Mheshimiwa Rais aje mkoa wa Arusha ili waweze kumshukuru kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Mimi nataka niwahakikishie tu kwamba Rais Magufuli ni rais ambaye hana ubaguzi, ni rais ambaye amekaa kimaendeleo zaidi, na wao tu waendelee kushangilia na kupiga makofi huko waliko, kwa sababu kazi bado inaendelea.